Ni kwamba mwanahabari tajika wa shirika la habari la Standard Group Shadrack Mitty ameaga dunia. Mitty aliaga dunia Jumanne usiku akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta. Mitty alikuwa anapokea matibabu ya matatizo ya moyo. Kifo cha Mitty ni pigo kwa sekta ya habari humu nchini kutokana na ueledi wake wa maswala ya elimu. Wengi wamemtaja kuwa mtu mpole, mchapakazi na aliyekuwa na uhusiano mwema na aliyofanya kazi nao. Kwa hivi sasa tuangazie baadhi ya taarifa ambazo Shadrack aliziandaa hapo awali.
Despite the government's policy on mandatory basic education for all, in Turkana County, the program still faces huge challenges, and the government says it's well aware of that. Thanks to poverty, early marriages, teenage pregnancy, and other retrogressive cultural practices. The highlight, however, of this year's examinations will be the decision by the government to allow all candidates who did not register for some reason to present themselves and be allowed to sit the examination. Through the ongoing out-of-school enrollment, both state and non-state actors hope to reach to thousands of school-age going children who are still outside there and ensure that all children in this region are taken back to school. Baada ya kula matunda ya mmea wa opuntia, mifugo wengi waliaga dunia, hivyo kuwalazimu wafugaji kuhama kwa kusudi la kuwanusuru mifugo wao waliokuwa wamesalia wasije wakaangamia nao pia. Shadrack Mitty at Napetet Primary School in Turkana North Sub-County.